Kuna mteja wangu mimi nimemwahidi nimpelekee mizigo yake saa 5. Ukiangalia sasa hivi muda unaelekea kupita sasa. Nilichokuwa naomba nimpelekee huu mzigo huo mteja wangu, alafu baadaye nikirudi nitakupitia. Nijue mimi nakusaidia vipi.
Uchelewi sana.
Hapana, kuwa na amani na kuahidi mimi napeleka huu mzigo kwa mteja wangu, hii mikoba yake, nikirudi mimi nakuja kukuchukua brother.
Basi sawa. Wewe mpelekee huyo mteja wako hiyo biashara.
Kuwa na amani brother.
Sawa, mimi nakusubiri hapa.
Haya, poa.
Nafsi mpya oh, nafsi mpya.
We, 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 we.
Wewe nini? Wewe nini? Nini?
Unaenda wapi?
Naenda kumtupa ile jiwe.
Ati naenda kumtupa ile jiwe. Huyu ni mtoto, sio jiwe.
Ati huyu ni mtoto, sio jiwe. Sikiliza nikwambie. Umeelewa? Mimi kila siku nikitaka mwenda nakosa. Nikitaka hivi nakosa. Kuna muda unabana kama spana, mke wangu wewe cheupe. Tangia nimekuja hapa mimi na hamu na wewe, unalijua hilo. Ili jiwe umeleka kati ndondo limetundumuka. Mimi nalitupa nakwambia. Wewe vipi? Nini?
Hilo jiwe limekosea nini? Nisikilize. Hapa kuna wekundu wala weusi wala njano. Nahitaji mtoto wangu umpeleke ndani ili sio jiwe.
Sasa nisikilize. Mimi naongea kama ndio mwanamume wa nyumba hii. Na mimi ndio mumeo, umeelewa eh? Nasema hivi, leo nikikosa leo kininyima leo nalitupa.
Kwanza wewe ulisema kwamba mimi nitamrudisha kwenye hali ya kawaida, sio kitu gani? Maneno mengi hapa ulijitapa na kujani ulijitapa maneno mengi. Mbona hajarudi kwenye hali yake ya kawaida? Umeshindwa.
Sikiliza wewe, mfumo tu nimeusahau kidogo tu mfumo.
Mfumo wapi umefeli wewe?
Nikiukumbuka namrudisha.
Ah, ndani, twende ndani.
Nini?
Twende ndani. Nini nini?
Unalazimisha?
Twende ndani.
Unalazimisha?
Wewe.
Au nenda kulitupa eh?
Twende.
Eh? Nenda nikatupa nakwambia.
Twende ndani.
Sasa mwanangu Jalala, wewe umeniambia mitaa unaijua. Unajua? Sasa cha ajabu tunazuura hiyo sehemu yenyewe ya biashara tuipati mpaka saa hizi. Tumekaa hapa ngwe.
Wewe vipi wewe? Mimi nimekwambia tutembee tuangalie maeneo ya biashara. Eh? Sasa wewe unataka upate eneo la biashara bila dalali? Hapa tukitoka hapa tuende kwa dalali kwanza. Eh?
Eh. Ah, kweli mwanangu ya mnazo.
Eh?
Wewe umeniambia mwanangu ndo kila kitu contrast, tutafute dalali wa nini mwanangu wewe unaweza. Si ndio?
Wewe hujanielewa nini? Nimekwambia tuangalie kwanza. Unaangalia kwanza, eh? Ukipata sehemu ya biashara ndio unaangalia hapa bwana, hapa pananifaa mtaa huu hapa panifai, eh? Kama panakufaa hapa hakuna mtu. Kama kuna mtu sasa ndio pale unamtafuta dalali wa eneo hilo, ndio anakuunganisha na mwenye nyumba, wewe unachukua chumba. Kwa sababu wewe ukimfuata dalali moja kwa moja, eh? Dalali anakupeleka kokote pale. Sehemu nyingine haina biashara, yeye anakupangisha tu. Eh? Baadaye utajua mwenyewe hela yako inapotea. Wewe vipi wewe?
Hapa sina mtu. Oa baridi mwanangu. Ila nini? Katika mwaka ambao nimekula vitu vya ajabu. Oa rafiki wangu mimi na wewe mwanangu, da mimi kipete nimekula hasara.
Wewe umekula hasara? Hiyo sio hasara, wewe umekula shoti. Sasa sikiliza, tutaonana baadaye.
Sasa baadaye vipi sasa mwanangu?
Macho yanatamani kuona tena, ila sidhani kama inawezekana. Macho yanatamani kuona tena, ila sidhani kama inawezekana. Mboni zangu zimefumba, ndoto zangu zimekata, mbele sioni, kutwa na papasa.
Kiukweli nimesimama kwa muda mrefu sana, na sidhani kama huyu dogo atarudi, na siwezi kumlaumu sana, maana msaada aliofanya ni mkubwa kwangu.
Itanibidi tu nijikongoje.
Inahangaika nafsi inahangaika, inahangaika, oh nafsi inahangaika, inahangaika nafsi mpya ah. Amekufa na mwili uko ndani.
Haya, we vipi? Mbona tangu umekuja hujaongea chochote? Hiyo fremu umefanikiwa kuipata?
Mama, kiukweli bwana, mimi na ndugu yangu Jalala tumezurura sana, lakini hatujafanikiwa kuipata.
Tatizo wewe unakosea. Mambo kama hayo unatakiwa mtafute dalali. Wewe unafikiri unavyozunguka mwenyewe unaweza ukafanikiwa kwa haraka hivi? Maisha sasa hivi kila kitu lazima mhusishe dalali. Hapo utazunguka, utapoteza muda tu, na ujue hela haiwezi kukaa ndani. Inaweza likatokea la kutokea hapa, hela ikatumika kwa mambo mengine. Si unanielewa?
Kweli mama, lakini sasa hivi madalali wa sasa hivi bwana, mimi wasiwaamini. Yaani madalali mimi naona wana mambo mengi sana, alafu nikiangalia tu mimi mwenyewe naweza nikawa dalali vile vile. Kwa hiyo nimekaa na ndugu yangu Jalala, tumepanga tutafute wenyewe frame. Mimi nahisi mpaka kesho mama, hilo jambo litakuwa sawa tu, usijali.
Haya, sawa, acha tusubirie hiyo kesho.
Sawa mama, usijali.
Huyu mshikaji atakuwa ameenda wapi tena? Wakati nilimwambia nisubirie hapa hapa, ninarudi sasa hivi. Hawa atakuwa amepata msamaria mwema kamsaidia. Ah. Nahe nendo umayo nyanda. Na mimi na shughuli zangu.
Nafsi mpya, nafsi mpya, oh, ona.
Oa, ndo nini sasa mwanangu?
Nini kuhusu nini yani?
Hapo la moyo kwa wapi?
Na wewe? Wewe. Sasa amekuwa kivuli yule? Eh? Amekuwa kivuli changu? Wewe, mimi nimemwacha nyumbani huko.
Hi? Oa, unamwachaje sasa nyumbani mwanangu? Wewe muone ile hali yake ilivyo mwanangu. Oa, yule jamaa aone mwenyewe unajua. Jamaa na matatizo aone hilo swala unalijua mwanangu. Asa unamwachaje peke yake?
Wewe, kwa unanitoa akili mimi au sio bwana? Nisikize nikwambie. Mimi na wewe nimemwacha nyumbani. Eh? Mimi na mishemishe zangu huko. Au sio bwana? Sasa mimi siwezi kuacha mishemishe zangu au sio bwana? Eh? Kwa sababu ya mtu. Umeelewa si? Mimi nimemwacha nyumbani na pale nyumbani ni sehemu salama. Wewe unataka mimi nifanyeje? Eh?
Da, kweli mwanangu ya mnazo unajisaulisha. Oa, tumekubaliana kule mwanangu nyumbani. Oa, sikiliza, kama una mishe zako ni cheki, mimi nakuja namfuata mwanangu napoa naye kidogo, ukirudi unamchukua baridi.
Wewe vipi wewe? Eh? Yaani mimi mchukue la mwewe nimlete kwako wewe. Alafu ndio kwako wewe ndio niende kwenye mishemishe. Eh? Oye wewe, hapa Dar es Salaam ujue hapa watu kibao wanataka mishe, watu kibao wanataka mishemishe. Eh? Mimi nipoteze muda? Mimi wa muda mimi sina kupoteza muda mzee. Eh? Muda wa kupoteza muda mimi sina. Mimi namwacha pale, naenda kupiga mishemishe zangu fasta, nageuka namkuta pale. Wewe vipi bwana?
Mimi nakujua mwanangu, wewe Jalala una mishe yote mwanangu. Wewe unataka kumkataa mwanangu. Afu sio kweli mwanangu. Ule mwanangu ana matatizo. Hasa katika hali kama ile pale kuna mahitaji yake atakuwa anahitaji anakosa mwanangu.
Wewe unaniambiaje wewe? Ana mahitaji anahitaji. Asema kanioa mimi mkewe. Wewe vipi? Achana na mimi wewe.
Ili jamaa chizi eh? Da, kweli mwanangu, yani katika washikaji ambao da katika vitu ambavyo nimewahi kula, da mwanangu Jalala nimekula hasara.
Wenyewe Mama Laura, Maula,
We Muha, vipi tena hapo?
ngoja kuchukua hela yangu hapo.
Hebu njoo kwanza.
Sawa.
Marahaba na saizi. Vipi tena, mbona usiku?
Ah, ni kweli mamangu, najua hilo, lakini huyu mama Laula nilipokuja hapa aliniambia nirudi mida kama hii, na mimi kulingana kwamba sina hela na nategemea nikachukue mzigo, nikaona nirudi nije nichukue hela yangu.
Sasa mimi nakushauri hiyo biashara yako hiyo bora uifanye tu mchana, lakini sio usiku. Kwa nachokuomba, nenda nyumbani, utaifuata kesho hiyo hela. Sasa hizi usiku mwingi huu, kuna mambo mengi mabaya yanafanyika usiku huu. Watu wabaya wanafanya kazi zao usiku, mambo mabaya mengi yanafanyika usiku. Wewe saa hizi saa 7 hii kweli unapita kudai madeni saa hizi, alafu isitoshe pale sio pazuri mwanangu.
Oya, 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 ah.
Ah, poa. Mama.
Wanawanga tu ni uchawi tu, wanawanga tu ni uchawi tu.
Samaila,
Karibu.
asante. Masamaila, lengo la kuja hapa kwako kuja kukwambia tu kwamba hebu mrudisheni mwanangu kwenye hali yake ya kawaida, kwa sababu nimechoka mitaani humo napita na lile jiwe naonekana mimi kama chizi, mtu niliopungukiwa akili. Yaani hata watoto wadogo wakiona wananidharau kwa sababu kile kitu ambacho ninachokibeba. Masamaila, hebu nisaidie kwanza mwanamke mwenzako.
Ni sawa, lakini kwa nini usiongee na Samaila mwenyewe ndo akaifanya hiyo kazi?
Kama ningetaka kumfuata Samaila, basi ningemfuata Samaila, na ndio maana nikakufuata wewe.
Basi ngoja nikuitie ili uongee naye.
Sijakuambia kwamba umuite. Lengo la kukufuata wewe tumalizane mimi na wewe. Sasa unamuita wewe wa nini hapa?
Sasa mimi nitashindwa kukusaidia.
Sawa. Kama umeshindwa kunisaidia basi.
Mamo, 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 mamo.
Hey, popo huku.
Mama, usimsikize sana we mama, mwache vile vile angaike mpaka akili imkae sawa.
Lakini Samaila mwanangu, mimi nilikuwa naona kama Laula ungemwacha tu leo aende kwao.
Mama, subiri, leo leo nampeleka.
Haya.
Samaila, Samaila tuokoe Samaila, Samaila waokoe Samaila, Samaila, Samaila.
Karibu. Karibu ukae.
Asante. Shikamoo mama mkubwa.
Marahaba. Hapo tu ninapokupenda mwanangu. Huwa nikikuita unanitii na unakuja kwa wakati. Usaina nimekuita, kuna kazi nataka unisaidie.
Kwani kuna kazi gani kubwa ambayo mimi natakiwa kuifanya?
Hiyo kazi mwenyewe naimudu, ila tukiwa wawili basi tutaifanya kwa wepesi. Na hapa utakaa siku 2 tu, tukimaliza kazi yangu basi utaenda.
Sawa, lakini kesho kutwa mimi natakiwa niondoke.
Sawa, karibu.
Basi mimi ngoja niingie ndani.
Mamo, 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 mamo.
We binti, njoo hapa.
Samani mama, kuna sehemu naelekea.
Kwa hiyo safari yako ina umuhimu sana kuliko kukuita mimi. Hebu sogea hapa. Chukua mzigo nipelekee nyumbani, na wala sio mbali, ni karibu tu.
Samani mama, kuna sehemu mimi nawahi.
Kuna sehemu unawahi. Kwa hiyo mimi sina haraka, wewe ndo mwenye haraka. Nimekwambia nipelekee nyumbani na wala sio mbali, utaenda safari yako. Kwa safari yako inaonekana umuhimu sana kushinda
we.
Kuja hapa. Unanikaidi eh? Usisababishe nifanye vitu ambavyo sijavitarajia, na wala sitaki kabisa kufanya hicho ambacho unalazimisha kukifanya. Utanibebea mzigo ama ubebi? Nitakufanyia tukio hilo hujawahi kufanyiwa toka kuzaliwa kwako kwenye tumbo la mama yako. Chukua mzigo ubeba. Fanya haraka. Twende.
Oya, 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 ah. Wanawanga tu ni uchawi tu, wanawanga tu ni uchawi tu.
Mama, mi nimechoka, maana safari naona nazidi kuwa ndefu, na wakati uliniambia hapo tu nyuma.
Umechoka? Mbona hujachoka mama? Bado safari bado inaendelea. We mtoto we, wewe usipende kunizoea mimi, huwa sizoeleki na imani wewe mimi unijui vizuri, lakini wenzako wananijua mimi ni nani. Wewe usitake kunilazimisha mimi vitu nikafanya ambavyo vitu ambavyo sivihitaji. Tumeagana tunakwenda mpaka napopataka mimi. Hapa bado hatujafika. Unaniambiaje umechoka? Hapa tunakwenda mpaka napotaka mimi, na safari bado hatujafika. Kwa hiyo hapa hakuna kuchoka, twende napopataka mimi mpaka nakwambia bwana, hapa ndo mwisho. Lakini usinipangie wewe. Wewe ni nani? Sizoelewi na panya. Mtoto koma, twende.
Sawa, zikifika dakika 5 bado hatujafika, mimi nalitupa ili jiwe.
Koma, hilo sio jiwe tena, koma mara moja. Mpumbavu mmoja wewe, eti jiwe nalitupa. Jitupa wewe mwenyewe, na kama mwanamke kweli umetimia, tupa hilo jiwe alafu uone nitachokufanya. Twende, safari bado haijafika, mpaka pale nitaposema mimi ni basi. Fuata msafara.
Nafsi mpya, nafsi mpya, oh, ona. Inahangaika, inahangaika.
We taratibu, hilo jua unaloliona natakiwa ulisamini na kulijali kama unavyojisamini mwenyewe na kulijali pia. Hilo jiwe unavyoliona alitakiwi kubwagwa chini, linyenyekee kama msafara wa rais.
Lakini mama, mbona unaonekana sana kulijali hili jiwe kama binadamu?
Mezali ushaleta mzigo wangu, ushafika sehemu yake, basi unaweza ukaenda, kwa sababu mambo mengine hayakuhusu.
Sawa, lakini sijauliza kwa ubaya, maana walioniona huko njiani waliniona mimi siko sawa kabisa.
Haupo sawa, we mpungufu wa akili. Nimekwambia nenda unakoenda, mambo mengine hayakuhusu. Mbona shobo mtoto, unatafuta nini? Una kitu unakitafuta?
Kitakukuta kitu. Nyo.
Ona wanawangazalani, chana kweupe hawaogopi jamani. Ona wanawangazalani. Ah.
Nataka nikurudishe kwenu, maana ile adhabu niliyompa nahisi imemfaa kabisa, na kama haijamfaa ni ujeuri wake mwenyewe.
Kwa hiyo hiyo adhabu uliompa unafikiri inamtosha kabisa?
Ndiyo, maana ile jiwe kuzurura nao kutwa nzima na hakuna mtu yoyote wa kumsaidia. Hiyo adhabu imeshamtosha.
Basi sawa, tunaweza tukaenda.
Nimekuachia kwa sababu usalama wa mtoto wangu, la sivyo ungeishi humu ndani milele kwa milele. Ilijua ungelionea dirishani. Na siku nyingine koma, acha mdomo, toka hapa.
Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo.
Amia, Amia. Huyu vipi kapatwa na nini huyu dada huyu?
Nimekuletea mwanao, nadhani umeshanijua mimi ni nani, na hilo jiwe nilikupa tu hangaike nalo mtaani, na ukirudia tena umeisha.
Oh, Samaila, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, wewe wewe, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, ila mkubwa wa mambo.
Ehe, kulikoni mwenzangu? Mbona hai hai unakimbia huko, sijui unakimbizwa na nini?
Shoga yangu, yani wewe acha tu. Yalionikuta huko mazito.
Au ndo mambo yako ya kufumaniwa?
Yaani ni heri ningefumaniwa, lakini yalionikuta huko ni hatari. Yaani ni zaidi ya kufumaniwa.
Kuna watu wengine wanakuja huko walikuwa wanakimbiza au?
Niko peke yangu bwana, aje nani?
Haya, niambie hilo zito zito lipi?
Shoga yangu, Mama Laula alichonifanya sitakuja kumsahau yule mama. Yaani kumbe yule mama mwanga.
Yaani ndo nakijua leo. Yule mama gwiji gwiji la mtaa, lakini kazunguka huko kwangu amedunda. Amenisumbua yule mama, lakini sijaumbwa kumuogopa mtu mimi, hata sijawahi kumuogopa hata siku moja, na nilikuwa na mchana ukweli wake.
Shoga yangu, yani wewe nidhamu ya uoga huna. Ila mimi yule mama alichonifanya nikimuona sasa hivi mtu mara sita namwamkia.
Yaani mimi yule mama yule atahangaika atahangaika, hatuwezi nipata hata siku moja. Kanisumbua mimi kuhusu mimba yangu, kanichota nyayo, kafanyeje, kafanya vituko vyake vyote, lakini sijawahi kumuogopa.
Yaani nilikuwa sijui kabisa kama yule mama mshirikina alichonifanya.
Haya, chanzo cha wewe mpaka akakufanyia vile ni nini?
Yaani shoga yangu wewe acha. Alikuta siku na mambo yangu, niomba mtu wangu hela, ananizungusha tu mtu wangu mwenyewe. Yeye kaja ananizabeliza mwanae. Na mimi nikamjibu ninavyojisikia.
Wewe tena.
Kama unavyonijua shoga yako, domo chafu vipi?
Leseni.
Ai, alichonifanya na kuja kujistukia tu nipo kwake.
Ah, mbona pole shoga yangu.
Shoga yangu kaona vidadao nige na mimi maana unajiamini, yaani una confidence ya kujiamini kama chizi.
Vidaa wapi wewe, muogope Mungu, usimuogope binadamu.
NAFSI MPYA oh, NAFSI MPYA ah, NAFSI MPYA oh, Ona.
Halafu wewe unajifanya kama dume la mbwa, ukiona jike unajichekesha chekesha tu, kitakukuta kitu bila kujitarajia.
Sasa mama, hiyo kosa lake nini pale?
Kelele mama, kosa lake nini pale? Hebu twende huko.
Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah.
Nilikuwa sijajua kumbe unamtegemea yule mtoto. Sasa kama mkao wa kula, nitakufanyia tukio hutonisahau katika maisha yako yote.
Yaani kwanza usichokijua, mimi sikuogopi, sijui unanielewa. Alafu pia simtegemei yule mtoto, ni kwetu mimi nimeaga, unanielewa? Sijui, sikuogopi na sitakuogopa ng'o.
Sawa, tutaona kati yako na yangu nani mjanja. Siwategemea mimba yako. Kama utawahi kumlea huyo mtoto, labda mimi sio mama Laura.
Hivi mama, mbona unaambia maneno kama hayo mwenzio? Na wakati unajua kwa sababu ni mjamzito. Alafu ukiangalia wewe mwenyewe si ni mama wewe pia wewe. Maneno gani sasa unaambia mwenzio?
Ulishawahi kubeba mimba hata siku moja? Unaujua uchungu wa uzazi wewe? Kelele, twende nyumbani.
Wewe usichokijua nini hapo? Mama yako ni jiji la mtaa huyo.
Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo.
Samaira,
Eh,
sasa hivi nimekuwa mtu wa kujiamini,
lazima.
Japokuwa ni desturi yangu. Maana maneno aliyoniambia Mama Laura, ingekuwa ni mtu mwingine, Yaani hapo kashamwaga machozi, kashaburuza miguu yake kumpigia magoti.
Mama Laura amekwambia maneno gani?
Eti ananiambia sitafanikiwa kumlea mtoto wangu.
Ah, hiyo ndo kawaida yao wachawi, hawakubali kushindwa. Kwa hiyo achana naye.
Haya, mama yupo?
Eh, mama yupo ndani ila kalala.
Basi akiamka utamwambia kama nilipita.
Mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, wewe wewe, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, ila mkubwa wa mambo. Ona Zamaila, Zamaila tuokoe Samaila, Zamaila waokoe Samaila, Zamaila, Samaila, ah, ah, ah.
Hivi mama, vitu unafanya nafikiri mimi napenda eh? Hivi unajisikiaje mimi kila ninapopita naonyesha vidole mimi? Unajisikiaje wewe? Eh?
Hivi unajua kama nimechoka na mambo yako unayonifanyia wewe? Yaani kila mtu mama yako mama yako, kila mtu vidole mimi machoni. Sipendi ila unijui tu.
Kwanza naona umekaa chini vuta domo kama pila. Kwa hiyo ndani hatwendi, unafikia hapo unanichamba. Wewe wakunichamba mimi wewe? Wewe Laula wakunichamba mimi mama yako. Ninachokifanya nakijua, na yule hujui nikanifanya kitu gani, na sio yeye tu, yoyote nitakutana naye na kula naye sahani moja. Na wewe fanya kile unachokitaka kufanya. Uwezo ukanipangia hichi nifanye, hichi nisifanye.
Kwani nikugeukie? Hivi unajiona wewe nani? Unajiona Mungu mtu eh? Hivi unajikuta nani wewe mpaka unafanyia watu vitu vya ajabu hivi? Eh? Hivi unajua kama watu wamekuchoka wewe? Hivi unajua watu wamekuchoka wewe? Mimi nipo nimekaa hapa. Subiri nitachokukuta. Na sitakuja kukusaidia kwa lolote.
Huo ni umaarufu. Mama yake Laula kafanya hivi, mama Laula, huo ni umaarufu mkubwa kama kina Diamond, na mimi ndo mama Laula, umaarufu wangu huo. Kwa hiyo usinipangie cha kufanya na usinipangie chochote, niache kama nilivyo. Utalikuta lolote lile. Basi wewe niangalie tu, kama ukitaka niangalie, ukitaka vyovyote utafuta kufanya, kama vipi nimalizie. Na huo mdomo wako chunga. Chunga mdomo. Chunga mdomo, uliponza kichwa, pumbavu wewe. Sasa endelea kukaa hapo, mimi naenda ndani. Nakula chakula chote. Tuo tutakula nini? Takula jeuri yako mpumbavu.
Bora dada tulivyokutana. Maana nilikuwa nataka nije nikuombe msamaha kwa maneno aliyokuambia mama yangu. Maana nimechoka sana, kila siku ni mtu wa kuomba msamaha. Hivyo nisamee, mzoe tu mama yangu.
Yaani wewe mdogo wangu unajisumbua tu bure. Kwa sababu mamako mimi sio kosa lake la kwanza kunikosea. Mamako ananikosea kila mara. Sijui unanielewa? Kwa hiyo unafanya yaani utajisumbua tu hiyo kumwombea mamako msamaha kila siku. Wewe dili na mamako.
Ni kweli hilo nalijua, na ndio maana nimekupata nikuombe msamaha. Lengo la mimi kuomba wewe msamaha kwa sababu usione mimi ni mtu wa ajabu kama mama yangu.
Wewe mdogo wangu hata usijali. Hata kama wanasema kwamba samaki mmoja akioza wote wameharibika. Sijui unanielewa. Mimi kuhusu mamako sasa hivi sina hata habari naye. Hata hayo maneno yake anayoniongea nampotezea tu. Sijui unanielewa. Wewe kwa tu na amani mdogo wangu, sawa?
Sawa.
Nimesikia habari zenu zote mlizozifanya kwa Laula. Sasa naanza na wewe.
We vipi tena?
Mama, kuna mgeni yupo kwa mama Laula, na huyo mgeni anaonekana ni hatari zaidi, yaani ni mchawi. Pia nimeota anakugeuza wewe ndoo, hasa sijajua hii inamaanisha nini.
Eh, ananigeuza mimi ndoo?
Oh, nafsi mpya.
Samahani kwa maneno aliyokuambia mama yangu, ila ndio iko vile, inabidi umzoee tu.
Ah, usijali, mimi nimeacha pale pale, na hata hivyo nimegundua mama yako anakupenda sana na ni haki yake kuongea vile.
Kweli?
Eh, kweli.
Sawa, mimi nataka nikwambie hivyo tu.
Ah, hivyo tu. Sawa.
Karibu.
Nilihisi tu kama kuna shida, na yule uliyomuona pale ndio mgeni niliyokuambia.
Oh, Samaila, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo.
Wewe nilikukanya kwa maneno, lakini hukutaka kunisikia. Sasa vinafata vitendo, labda ndo utaelewa. Mshenzi wewe. Sasa nakufata huko huko, pumbavu wewe. Ushapata adabu eh?
Oya, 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 ah. Wanawanga tu ni uchawi tu, wanawanga tu.
Nisikilize bwana. Ni hivi. Wewe pumzika hapa.
Kwani wewe unataka kufanya?
Na wewe eh? Mimi kama nilivyokuambia mara ya kwanza, Mimi kuna harakati zangu nataka nikazifanye. Na hiyo sehemu hatuwezi kwenda wote. Sio kama unanielewa eh?
Sasa Jalala, ndugu yangu, wewe unajua hali yangu. Sasa unaniacha hapa hapa, mimi unaniacha na nani? Na hali ya kuwa hapa mimi sielewi kwamba tuko wapi, yaani hata sipajui hapa na sielewi hapa niko wapi. Tumetoka wote vizuri, unanikuja kunitelekeza hapa kweli ndugu yangu, na unaenda wapi?
Kwa hiyo mimi nakula hivi, mimi nikitoka huko ninakotoka na kupitia hapa tunaenda nyumbani. Umenielewa? La, kama mimi sijapita hapa, nitamwambia Kipete aje akufuate. Sawa?
Sawa.
Eh, kwa sababu hiyo sehemu ninakokwenda hatuwezi kwenda wote.
Basi ndugu yangu, nikuombe tu kitu kimoja, usichelewe, kwani mazingira haya kuna watu karibu hapa.
Sikiza, hapa watu sasa hivi hakuna, lakini hapa hii ni njia watu wanapita sana eh. Hii hapa ni njia panda hapa ya kwenda nyumbani. Sio, umenielewa?
Basi we nenda, lakini usichelewe kuja.
Ah, sawa, hamna tabu. Mimi manake naenda mara moja, napiga mishimishi zangu, nakuja kupitia hapa tunaenda geto. Wewe Samaila, vipi tena hapa?
Kaka Jalala, wahi katika ile njia ukamwahi Kipete, kwa sababu kuna matatizo amemtokea. Fanya haraka.
Unasemaje wewe?
Kaka Kipete kuna matatizo amemtokea.
Njia hii? Kipete. Wewe. Kipete.
Wewe. Wewe. Ai. Hapa mna mtu kunisaidia. Ah. Sasa huyu waje huyu? Huyu jamaa. Oya, wewe Kipete mwanangu. Oya mwanangu Kipete. Sikiliza mwanangu.
Inahangaika, inahangaika, nafsi inahangaika, inahangaika, oh nafsi inahangaika, inahangaika, NAFSI MPYA.
Niliwaambia huku tulipohamia ni pabaya zaidi. Ona sasa aliyokukuta, na yule mama ndo aliyosababisha.
Wewe Samaila. Yaani Kipete kwa hivi kasababisha mama jirani hapo?
Ndio.
Wewe jirani? Oya, wewe. Wewe mwanangu Kipete, mimi ngoja nikaliamisha. Wewe mama wewe. Huku ndani kwenyewe. Ina maana hapa hamna mtu hapo kweli? Eh? Sasa kuna mlango uko wazi. Wenyewe. Oya, kama unanisikia, kama unisikii shauri yako, lakini nakwambiaje? Mambo unataka kutuletea, eh? Shauri yako. Ah. Kumbe upo eh? Kumbe upo eh? Nakwambia vipi? Michongo unataka kutuletea sisi. Eh? Wewe unamzima Kipete kweli wewe? Eh? Mbele ya hadhara kule. Eh? Kweli njiani. Unataka kumuua, unataka kumfanyaje? Alafu hawa watu si wageni jamani. Tumenia juzi tu hapa. Eh? Mbona tufanya hivi lakini? Mbona mnafanya hivi nyinyi? Nakwambiaje? Hilo unalotaka, yani nitakuja kufanyia kitu. Yani wewe unatuonaje sisi? Eh? Sasa miamko ujue, sasa miamko ujue. Shauri yako.
Samaila, oh, Samaila, wewe mdogo wa mwili, mkubwa wa mambo, mdogo wa umri, mdogo wa umbo. Oh, Samaila, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, wewe, wewe, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, ila mkubwa wa mambo.
Kaka, siku nyingine usiende kwa yule mama kama ulivyoenda leo.
Samaila waokoe Samaila, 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 ah, ah, ah.
Kisha kulamba nini?
Vipi wewe? Hi? Ah. Oya, hey, Kipete.
Kuna sehemu nimemwacha la mwewe. Yaani nimemwacha la mwewe kuna sehemu. Kama vipi kamfuate bwana.
Wa, Jalala, wewe unajua kabisa la mwewe haoni.
Oya wewe, mimi nilikuwa nishakwambia. Mimi niko na mishemishe zangu, namwacha nyumbani, mimi naenda kupiga mishemishe zangu. Sasa kwa bahati mbaya sijui unajua tunaenda kwenye mambo ya nini kwenye ule msiba pale, sijui msiba sijui nini pale. Mimi nimeona oya nimemwacha hapo bwana, utajua mwenyewe bwana.
Ah, sasa. Umemwacha wapi?
Pale juu pale njia panda pale ya kwenda nyumbani kwangu pale. Na mimi naona kamchukue bwana.
Mwanangu wewe jana. Sasa baridi ngoja nimfuate.
Ya mimi nimenusurika kwenye tundu la sindano. Alafu mtu anakuja kuniambia ujinga hapa. Alafu niko naenda wapi? Ngoja niende kwenye ile mishe. Aje wewe. Ah, hapa mimi hata siage hapa.
Busaina. Busaina.
Wewe Busaina, rudi hapa.
NAFSI MPYA oh. NAFSI MPYA ah. NAFSI MPYA oh.